Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika kipindi cha kuelekea mwaka 2025, lakini pia kudumisha umoja, mshikamano na amani, lakini pia wasikubali kuyumbishwa ili kuvuruga amani iliyopo nchini. Hamisi Suleiman anayo taarifa kamili.
Salamu alaika ya habibi, salamu alaika.
Wito huo umetolewa katika hafla ya Maulidi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyofanyika Mkuranga mkoani Pwani, ambapo pia ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri pamoja na mashekh kutoka ndani na nje ya nchi.
Tunahitaji amani katika taifa letu. Amani haiwezi ikapatikana kama sisi viongozi wa dini hatukusimama sawasawa kuwakumbusha vijana. Tunalalamika kwamba unasema sijui nati zimekaza, maisha magumu, wewe nini unafanya? Hatuwezi kukunjukiwa ikiwa kuna watu wao kazi yao kuiombea laana nchi, tunatoboaje?
Na mama isomwe Surati al-Fatiha kwanza, nyote tuisome hapa moja kwa ajili ya mama. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin.
Amani, ndugu zangu wasikilizaji wangu, sote tuliopo hapa, wapendwa watukufu wasikilizaji wangu, na tuilinde amani, tusichoke kwa maneno wala tusichoke kwa vitendo. Tusiseme maneno ambayo yanaishiria kuvunja amani yetu, wala tusifanye matendo ambayo yataifanya amani yetu itavurugika.
Waziri wa Ujenzi na mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega, ambaye alikuwa mwenyeji wa hafla hiyo ya Maulidi, amesema serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwatumikia wananchi wake bila ubaguzi na kuwataka wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo kwa kuombea viongozi.
Na kuhakikisha ya kwamba kazi kubwa na nzuri iliyokwisha kufanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais jemedari wetu, kipenzi chetu, fahari yetu, nuru yetu katika taifa letu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hairudi nyuma bali inasonga mbele.
Mi niombe tujitahidi tufanye yale yaliyo mema, lakini kubwa tujifunze dini. Haya umesema Sharifu wakati unatoa hotuba hapa, changamoto kubwa ni watu kufata bila kujua kufata dini. Niwaombe tufate dini, na mimi niwahakikishie amani, lakini niwahakikishie, niwaombe sana wakati wote tumwombee rais wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Maboresho makubwa.